Wameweka kwenye mswada mpya kwamba huyu bwana sasa ambaye amebaki peke yake, na kwa kuwa huko nyuma tumesema anapita bila kupingwa, mahakama imefuta kwenye sheria yetu ya uchaguzi ya mwaka 85 kama ilivyorekebishwa nadhani mwaka 2019. Mahakama imefuta hiyo baada ya kesi ya bwana Bashange ya mwaka jana. Sasa kwa kuwa wanaona kwamba ni sahihi kabisa mahakama ilivyo rule, kwa sababu kipengele hicho kiliingizwa kinyemela, sasa hawawezi kukirudisha. Kwa hiyo wamekuja na hoja sasa kwenye sheria mpya, kwenye mswada, wanasema huyu aliyepita bila kupingwa sasa hatapita bila kupingwa, ila atapigiwa kura, na ili ashinde, atangazwe kama mshindi, lazima apate kura nyingi kuliko wengine. Sasa kumbukeni, kura nyingi kuliko wengine wepi? Kwanza yuko peke yake, kwa hiyo kura nyingi kuliko nani? Yuko mwenyewe, sio? Kwa hiyo maana yake ataenda kupata idadi ya kura, hata waliopiga kura wakiwa 2,000 katika watu 50,000 kwenye jimbo, hata waliopiga kura wakiwa 100,000 kama yalivyo majimbo ya Dar es Salaam ambayo zaidi yana 100,000 kwenda juu, huyo bwana atahesabika amepigiwa kura na watu sawa na wale wa Dar es Salaam, zaidi ya 51% ya jimbo la Ubungo tuseme. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa wamemhalalishia na wamejihalalishia mambo yao wao, ambayo wananchi wala hawayajui wala hawana interest nayo, kwa maana ya vitu kama ruzuku na kadhalika na wingi wa viti maalum. Baada ya hiyo, hicho ndicho kitu cha pili ambacho wamekiongeza ambacho kinaonekana ni kipya. Hicho ndio kimewapagaisha watu wetu, wakiwemo vyama vya upinzani vingi isipokuwa Chadema. Kifungu hicho ndio ambavyo vilikaa kwenye kamati baada ya ile hoja kutoka kwenye nani hii ya Mkandala kupelekwa kwa rais, ile kamati aliyounda rais ambayo iko chini ya usimamizi wa baraza la vyama vya siasa. Hao wote walitoka, mnakumbuka, wakasema wakiimba, rais amesikiliza hoja zetu, Rais Samia ni msikivu. Kitu cha kipumbavu kabisa. Hebu tuwaulize sasa, amebaki peke yake huyu, wanaenda kupiga kura, yuko peke yake, sawa? Kama wewe kwenye jimbo lako una wapinzani, unatakiwa kuweka wakala wako wakati wa kuhesabu kura. Huyu aliyepita bila kupingwa, kura zake zinasimamiwa na nani? Wakienda wakabandika tu idadi ya kura, wakasema amepata asilimia fulani ni nyingi kuliko mwingine yoyote, kwa hiyo ameshinda 51%, amewapatia ruzuku, amewapatia vitu. Nani anasimamia? Hata kungekuwa na chama cha upinzani, vikiwepo vyama vya upinzani vile ambavyo kwa kawaida wamenunua, wewe mtu mwingine ambaye chama chako umebaki peke yako, bado utakuwa na tatizo lile lile kwamba huyu ameshinda, lakini kwa kuwa kama tulivyosema hoja ni kwamba amebaki peke yake, kwa hiyo hakuna mgombea mwingine kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wakala walioko wote kuanzia kwenye msimamizi wa uchaguzi ni wa CCM, msimamizi msaidizi ni wa CCM, askari ni wa CCM, wale wengine wote walioko kule ni wa CCM kwenye kituo. Labda kama chama kilikuwa na mgombea urais, basi atakuwa na wakala, labda anaweza kusimamia pia na kura za huyo. Lakini mahali pengine vyama vingine havina hata wakala, kwa hiyo kura zao zinakosa mtu wa kusimamia. Hilo ndio jambo la hatari. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema nilifafanue. Ni jambo pekee katika sheria hii ambalo ni jipya kwa maana ya upya, ukiacha ile la kuunganisha sheria mbili pamoja. Jambo la pili ambalo ni dogo sana nalo, wameleta sasa utaratibu wa kuteua, utaratibu wa kazi zinazofanywa na tume yenyewe. Tume inapatikanaje? Kumbukeni, kinachofanya tume ya uchaguzi kuwa huru sio jina.
Leo hii unaweza kuandika pale juu ya huo mswada, tume huru ya uchaguzi. Haitafanya hiyo tume kuwa huru. Kinachofanya tume ya uchaguzi sio kuwaweka wajumbe kutoka vyama. Unaweza kuweka wenye viti wa vyama vyote kwenye hiyo tume. Hiyo haigeuzi tume ikawa huru. Zanzibar tulishakuwa na tume huru, wakapewa na magari, wakapewa na posho, wakalipwa na mshahara, lakini wote tunajua kilichotokea. Mozambiki imekuwa na tume huru. Kwa hiyo uhuru wa tume hautokani na jina wala haitokani na ushiriki wa vyama vya siasa. La tatu, tume ya uchaguzi ili iwe huru, sifa yake ya kwanza ni nini? Sifa ya kwanza ya tume ya uchaguzi kuwa huru, isiwe chini ya usimamizi wa mamlaka ya serikali. Sasa kwa Tanzania sio tu tume ipo chini ya mamlaka ya serikali, ipo chini ya mtu anayeitwa rais. Rais ambaye ana mamlaka ya kuteua kila mtu. Rais ambaye wamesema wote walioteuliwa, tena iko kwenye katiba. Katiba yenyewe inasema rais, watu wote watafanya kazi kwa niaba yake. Kwa hiyo wote wanaoteuliwa wakiwemo na hao watu wa uchaguzi, akishawateua wanafanya kazi kwa niaba ya rais. Lakini kumbukeni, rais huyo huyo ndiye mwenyekiti wa chama cha upinzani, ya Chama cha Mapinduzi. Isitoshe, rais huyo wakati wa uchaguzi yeye ndiye candidate, kama anagombea kwa mara ya pili, mara ya tatu angalau anakuja mpya, lakini hata akija mpya bado ni mgombea wa chama hicho. Rais huyo wakati huo anakuwa pia ni mgombea wa chama chake, tofauti kabisa na wagombea wa vyama vingine vyote. Chadema inaweza kuwa na mgombea wake, CUF ina mgombea wake, ACT na, lakini wanashindana na mtu ambaye yeye ndiye ameteua wajumbe wa tume na staff wote wa tume. Haki itapatikanaje hapo? Sasa ili kumodify hiyo, baada ya kelele zenu wa Tanzania, baada ya kelele zenu, jambo dogo sana walilofanya, wameanzisha kitu kinachoitwa kamati ya usaili na kuleta kwamba sasa wanaotaka kuingia kwenye tume wao wata-apply, wanaomba kama unavyoomba ajira, na wakishaomba ile kamati ya usaili ndio inawateua, itawahoji, itapitia ile process yote ya usaili wanaitengeneza wao, yani kuanzia matangazo mpaka kuja kuwahoji na kuja kama walikuwa wengi kuwachuja, wapatikane 11 nadhani, kutoka 11 sijui ni 7 ndio watapelekwa kwa rais. Rais ndiye anawateua hata hao wa usaili. Sasa uhuru uko wapi? Hicho cha kwanza ambacho kinaua uhuru wa vyombo au tume na vyombo vyake vyote. Hicho ni chombo cha kwanza cha tume huru, tume ya uchaguzi. Cha pili, baada ya hao mwenyekiti na makamu wake watapatikana na bodi yao yote hiyo ya tume ya uchaguzi. Baada ya huo usaili, majina nadhani sijui ni 7 yanapelekwa kwa rais. Rais ndiye anayeteua sasa hao wajumbe wa tume. Kati ya wale waliopelekwa na kamati ya usaili, yeye anateua kati yao hao wale ambao sheria inawataka, yaani kama ni 5, kama ni 6, kama ni 7, wao wanaopeleka wanapeleka mengi, yeye anateua wale ambayo nani inataka. Kwa hiyo rais huyo ndio huyo huyo niliyesema kwamba ndiye mgombea wa CCM. Rais huyo huyo ndiye huyo ambaye ni kama Mungu mtu, kila mtu anafanya kazi kwa niaba yake. Na wanaposema kila mtu anafanya kazi kwa niaba yake, ni pamoja na watumishi wa tume. Hawajaiweka tume kama chombo huru. Ndio maana tunasema kifungu hicho hakijaleta kitu kipya, ni lazima tukipinge ili tume kiwe ni huru, ni kifanye kazi yake kwa uhuru, na wakati wa uchaguzi, kwa sababu ndio wakati muhimu kwa tume, wagombea wote wa vyama vyote wawe na amani, wakijua kwamba kuna mwenyekiti huru wa tume, kuna makamu huru wa tume, kuna mkurugenzi huru wa tume, na kwamba wanafanya kazi bila upendeleo wowote, na kwamba hakuna mtu ambaye wao wanawajibika, yaani anaweza kuwaita kwa kofia yake nyingine kama rais anavyoweza kuwaita. Nimeeleza kwa kirefu ili muone tatizo la msingi liko. Hayo ndio mambo pekee mapya. Haya ndio mambo pekee mapya madogo madogo, koma, semicolon, neno hili limebadilishwa, maneno tu. Impact yake ni impact ya kisheria zaidi mahakamani, kwa maana ya watu wa kawaida. Yenye impact kubwa ni hayo ambayo ndio inaitwa mambo ambayo Rais Samia anaonwa kwamba ni malkia msikivu ambaye amewasikiliza Watanzania, amewapatia sheria mpya ya uchaguzi wa wabunge, uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hakuna chochote. Kwa hiyo Kiswahili nilipokuwa mkali ni kwa sababu kama hamtayapitia haya na mkayaelewa vizuri, hata mkienda Dodoma mtaenda mtapiga mark time, pamoja na lile nililosema kwamba mkienda mnaenda kufanya nini, kwa sababu kinachowaita ni kamati, sio bunge. Mmeitwa kwenye hearing committee, kwenye hearing, kwenye kamati husika ya bunge. Na bahati mbaya mpaka sasa sijaona ni kamati gani hasa hii miswada imepelekwa. Labda ni kwa sababu mimi sijachunguza vizuri. Nilipopata nilifanya kazi ya kutawanya, lakini sijaisoma, nitairudia baadaye. Sasa kama hivyo ndivyo, hoja hapa si kwenda Dodoma. Hoja ni mkakati gani tunayo ya kwenda kupindua hiyo sheria mbovu kwa kiwango hicho. Ni hoja gani sisi tunayo? Ni mbinu gani sisi tunayo ili tutakachopeleka Dodoma kiweze kupindua hizi hoja za serikali? Kama tukishapata mbinu mahususi alafu tukasema twende wote kuonyesha show, au tukawaomba wananchi wa Dodoma wajazane nje ya kumbi za bunge siku hiyo, hilo ni swala lingine, huo ni mkakati, na hiyo mimi sina shida. Lakini kama mnaniambia Kiswahili toka saa 8 mlikuwa mnajadili tu kwenda Dodoma, mimi nawasikitikia sana. Tuna miaka 100 mbele kabla hatujapata ukombozi kama namna yetu ya kuapproach vitu iko hivi. Sasa sisi tulipendekeza nini kwenye Clubhouse mara ya mwisho? Tulipendekeza ifuatavyo, na hii sio siri, na hii sio siri wala hatuiweki siri, na ndio tulisema technicality zake ifanyiwe kazi, technicality zake ifanyiwe kazi na viongozi wa Sauti ya Watanzania. Na nilimwona Libya hapa sasa, naona ametoka. Sasa nini tulipendekeza? Tulisema hivi, njia pekee nzuri tunayoiona ni sio tu kupeleka maoni, ni kupeleka maoni yenye sura ya protest kama petition, ili mswada huu wenyewe wote uondolewe. Na tukapendekeza sababu zingine zaidi ya hii niliyosema kwamba kwa kawaida sheria inatengenezwa kutokana na katiba, na nikasema katiba, kifungu cha katiba ambayo wamejiegemeza nacho hapa ni kifungu cha 74 ya katiba ya mwaka 77, na wanahitaja kwenye sheria. Sasa huwezi kutengeneza kwa sheria hiyo hiyo ambayo ipo alafu ukasema unaleta sheria mpya. Hiyo si utaratibu. Sisi tulipendekeza tupate katiba mpya ili katiba mpya itupe sheria bora. Kwa hiyo hapa hakuna sheria bora kutokana na ambacho wametuletea. Sababu ya kwanza. Kwa hiyo tukasema tunachohitaji ni tuwaombe Watanzania wenyewe waandike petition. Tukasema wakipata barua, kwa kawaida bunge letu huwa inapokea maoni. Kwenye yule maoni ya hoja ya DP World ya bandari, Maoni yalipokelewa kadiri ya ofisi ya bunge walipopeleka maelezo yao kwenye Mahakama Kuu Mbeya, walisema walipokea maoni kutoka kwa wadau 72. Sisi tukasema tunahitaji tupate ushawishi mkubwa zaidi ili Samia na watu wake waone ni Watanzania wengi sana wanapinga hii sheria, sio tena maoni ya watu wawili watatu, 100, 200. Sisi hapa hatufiki hata 300. Kwa hiyo ni Watanzania wasiopungua mamilioni. Na mimi nikasema tuna njia mbili tu ya kupata mamilioni. Njia ya kwanza, wadau mbalimbali wote tuungane, wakiwemo na madhehebu ya dini. Sasa hao sisi hatuna control nao sana, lakini tuna washirika wetu. Tusahau tofauti zetu kwa wakati tuko kwenye vita. Unapokuwa kwenye vita, mtu mwenye busara huongezi maadui. Wakati wa vita, hata wale ambao ni maadui zako mnashikana pamoja, mnasahau tofauti zenu, mnamshambulia adui, mkishashinda mnarudia kusolve ya kwenu. Kwa hiyo wale ambao angalau tunaweza kukaribiana, na mimi nikasema kati ya vyama vyote ambayo tunaweza kukaribiana ni moja tu, ni Chadema. Na huyu Chadema kwa bahati nzuri angalau anasemekana ana matawi nchi nzima, angalau anasemekana na yeye mwenyewe ameshatangaza mara nyingi kwamba ana wanachama zaidi ya milioni 8 kwenye rejista zake. Tukasema hawa wakiandika barua ya petition kutoka kwenye matawi yao au kutoka kwenye mashina yao, vyovyote itakavyokuwa, hizi barua milioni 5 minimum, mimi nimeacha 3 just in case wengine wamekufa, labda wengine wameacha chama, wamehamia vyama. Nikasema katika 8 wanaozungumza wao, tukipata hata milioni 5, milioni 5 ni wengi sana ukizingatia 2020 watu waliopiga kura ambao Magufuli amepata, tuliambiwa nadhani walikuwa kama milioni 12 out of milioni 29. Kwa hiyo ukifanya kazi na takwimu una uhakika kwamba milioni 5 ni idadi ambayo itamtikisa yeyote. Hata Samia nina hakika anaweza kucollapse akisikia kuna barua milioni 5 zimetoka kwa Watanzania, kwa sababu walioandika milioni 5 hizo ni watu ambao hata wakienda kupiga kura wanahakika watampigia mtu ambaye si wa CCM. Kwa hiyo itakuwa ni tishio kubwa sana kwa upande wa chama tawala. Hilo la kwanza. La pili, wanaenda kuandika nini? Watahitaji kuandaliwa kitu cha kuandika, kwa sababu huwezi kuacha wananchi wa kawaida hawajui habari ya hayo yote ambayo mimi nimeeleza hapa. Hata sisi tukiachiana hatuelewi. Kwa hiyo ni lazima kuwe na mkakati. Ndio maana nimekuuliza Kiswahili, mna mkakati gani kwenda Dodoma? Kutembea si haiwezi kuwa mkakati. Mkakati ni kile ambacho mnapeleka, kinaandaliwa na nani, katika format ipi, kinafikiaje kwa hao wanaokwenda kuwasilisha. Hiyo ndio mikakati. Kwa hiyo baba, mimi nadhani nisiendelee sasa. Nimeongelea kwa kina mswada moja huo wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Naomba nisiongelee ile mswada wa pili, lakini labda nilete hoja ya tatu. Tunapoandaa hoja zetu ni lazima pia tuweke hoja mpya ambayo wao hawajaweka, kwa sababu tunaruhusiwa, unapopeleka maoni tunaruhusiwa. Kuna uchaguzi wa wenye viti wa mitaa na wenye viti wa serikali za vijiji. Chaguzi hizi si miaka yote, karibu miaka 30 tumezipigia kelele tukitaka ziunganishwe na chaguzi za rais, wa bunge na madiwani. Kwa sababu gani? Kwa sababu chaguzi hizi zinaandaliwa kanuni zake na zinasimamiwa na miongozo inayotolewa kutoka ofisi ya Mchengerwa.
Sasa mara nyingi nafikiri huwa tunaongea lakini hamuunganishi vitu. Mchengerwa tayari Samia ameshamwambia, kwanza ni mkwe wake, lakini ameshamwambia hadharani kwamba ana kifua. Kwa hiyo 24 Samia ana hakika wanashinda uchaguzi. Wanashinda si kwa sababu wanapendwa, hakika wanashinda uchaguzi. Wanashinda si kwa sababu wanapendwa, anajua wanashinda kwa sababu ana mkwe ambaye ana kifua, lakini sio kifua tu, amepewa nyenzo za kitaifa za kiserikali kupitia sheria ambayo inampa mamlaka ya kwenda kutengeneza kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo katika hoja tunazopeleka ni lazima tuwe na hoja very strong kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwakani, nao uingizwe katika sheria ambayo inasimamiwa na tume ya uchaguzi badala ya sheria ya kanuni zinazotengenezwa na ofisi ya Mchengerwa katika ofisi ndani ya ofisi ya TAMISEMI. Kiswahili naomba nimalizie hapo. Labda nimewaharibia, labda nimewachokoza. Najua kwamba jana tulifanya kikao na viongozi wa Sauti ya Tanzania. Najua kuna vitu vinafanyika havijarudi kwenu, lakini nilichokasirika Kiswahili ni kwamba inakuwaje tunakosa institutional memory kwa kitu ambacho tulijadiliana almost siku nzima, sasa wala hatujui, tunapanga kana kwamba tunaanza upya kabisa leo baada ya kuona barua ya mwaliko wa kamati za bunge.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.